Mtazamaji wa TV yetu hii ya Mwandete TV Online, nina kila sababu ya kukaribisha katika jioni hii njema ya pekee ambayo Mungu ametupatia pumzi ya uhai na akatupatia nafasi hii ya pekee ya kuweza kufika katika masaa huu. Na nipenda tu kualika katika mandhari hii ambayo Mungu ametujalia kama sisi wa Tanzania kuweza kuwa nayo. Ni mandhari ambayo inapendeza sana na ni mandhari ambayo inavutia sana. Kwa hiyo kwa kila mmoja ambaye anapata nafasi ya kuweza kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nina kila sababu na ninamshukuru Mungu kwa hilo, kwa mimi kuweza kufika katika mazingira haya. Katika jioni hii ya leo nikualike katika somo zuri sana, somo ambalo yamkini kwa namna moja ama nyingine ukipata nafasi ya kidogo tu ya kuweza kulisikia hili somo utaweza kupiga hatua ya kiimani. Hivyo nikualike, tenge muda wako angalau kidogo tu uweze kulisikia somo hili la jioni hii ya leo. Somo letu la siku hii ya leo linasema ya kwamba, je, uko katika tabia gani? Uko katika tabia gani? Wakati fulani sisi wanadamu tunazo tabia tofauti tofauti, na kwa mujibu wa Biblia utatuambia wewe uko katika tabia gani. Na nipende tu kupendekezea ile tabia utakayoiona ni njema ambayo Biblia inaieleza, basi ifuate hiyo. Nikualike sasa twende pamoja, na kabla tujaingia katika hili somo, ninakuomba na nikualike tufumbe macho kidogo tu. Baba yetu Mwenyezi Mungu, mfalme wa amani, tunaomba nena nasi na kwa somo hili ambalo litakwenda kupita juu yetu, Baba, tunaomba likawe msaada kwetu na likatubariki. Ndivyo tuombavyo kwa mwana Yesu Kristo, amina. Tabia zetu huwa zinakuwa tofauti sana, na wakati fulani mienendo yetu pia huwa inakuwa tofauti, na hata maandiko matakatifu Mungu akajaribu kueleza tabia tofauti tofauti ambazo sisi tunazo. Zipo tabia tatu ambazo watu huwa tunakuwa nazo. Tabia ya kwanza, kwa mujibu wa Mtume Paulo. Mtume Paulo ni miongoni mwa watume ambao wamejitahidi kuandika vitabu vingi na nyaraka nyingi katika Biblia, na ni miongoni mwa watume ambao wametembea katika maeneo mengi. Hivyo kwa kutembea kwake maeneo mengi ameona yaliyo mengi, na alipoona yaliyo mengi akajifunza tabia za watu, akaamua kuainisha. Unaposoma katika kitabu cha Wakorintho, Mtume Paulo anajaribu kuzieleza tabia tatu ambazo hizo tabia kila mmoja ni lazima atakuwa katika tabia mojawapo. Tabia ya kwanza ambayo Mtume Paulo anaieleza ni tabia ya asili au tabia asilia. Tabia ya asili au tabia asilia hii ni tabia gani? Ni tabia ambayo mtu huyu haamini juu ya Mungu, mtu huyu haamini juu ya wokovu na wala haamini juu ya kuweza kuokolewa na Mungu. Hii ndiyo inayoitwa tabia ya asili. Sasa tabia hii ya asili, wakati fulani wewe mwenyewe wakati unaendelea kuangalia unaweza kujiuliza, je, wewe hauamini juu ya Mungu au hauamini juu ya wokovu? Ni lazima uendelee kujifanyia sensa taratibu, na huku tukiendelea na somo hili mpendwa. Lakini tabia hii ya pili anasema kwamba ni tabia ya rohoni. Tabia ya rohoni hii ni watu ambao wanamsikiliza sana Roho wa Mungu, wanaamini juu ya wokovu na wanamwamini Mungu pia. Hiyo ni tabia ya pili. Tabia ya tatu ni tabia ya mwilini. Tabia ya mwili. Tabia ya mwili hii nitapenda sana nikupatie nafasi ya kuweza kusoma zaidi unapokuwa nyumbani kwako ukiwa umetulia na Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 na kuanzia ule mstari wa kwanza utaziona hizi tabia anazieleza. Anasema hivi mstari wa kwanza, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwili, kama na watoto wachanga katika Kristo. Nalionyeshwa maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Hiyo ndio tabia ya mwili, kwamba wakati fulani wanajitahidi kupiga hatua, unajikuta kwamba unarudi dhambini. Mambo ya mwili yanakuwa yanakuvuta zaidi kuliko mambo ya kiroho zaidi. Sasa katika jioni hii ya leo, ninaomba nikupendekezee jambo moja ambalo yamkini kwa namna moja ama nyingine ukilifuata hili jambo utapiga hatua maishani. Ichague tabia ya rohoni. Mwalike Roho Mtakatifu akae ndani yako. Mwalike Roho Mtakatifu akuongoze. Yafuate yale ambayo Roho Mtakatifu anaeleza. Katika kitabu cha Mathayo 25 na ule mstari wa kwanza, unaposoma habari za wana wali 10, ni mfano mzuri na mfano tosha unaoeleza habari yetu sisi. Wanawali 10 walikuwa ni kama vile sisi, Na wakawa na tabia tofauti tofauti. Kuna ambao walikuwa wana tabia za kimwili, na kuna ambao walikuwa na jamii kuweza na tabia asilia, na wengine pia walikuwa na tabia za rohoni. Waliokuwa na tabia za rohoni ni wale ambao walikuwa na mafuta ya ziada. Hivyo ndugu na mpendwa, nikualike, penda sana tabia ya rohoni, na ukipenda tabia ya rohoni, hakika mbingu itakuwa. Hakika Yesu atakapokuja mara ya pili utakuwa mbinguni. Mungu akubariki sana unapochukua hatua ya kuwa na tabia.